Wa bunduki jana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.
We know.
Kwanza nataka nipongeze Mheshimiwa Rais Donaldtrump. Sisi kama watu wa Republican kule Marekani lazima tupongeze, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo Ruto ameanza kuchuma.
Gachagua. Amerikani.
Tunanyoa Ruto 2027 jinsi tumenyoa Obama, Kamala na Joe Biden. So Ruto aanze kujipanga.
Hata atanyoa Ruto.
Watu wa Republican, ya kwamba jinsi mambo ilivyo. Juzi nilikutana na watu fulani ambao wanafuata Ruto na chairman ya Broad-Based Government. Nikamwambia kwamba mtashindwa kwa sababu alikuwa mtu ya Joe Biden na Kamala Harris. Tukaambia kwamba tunaenda kuwashinda kwa sababu vitu imebadilika kule Marekani, vitu imebadilika hapa duniani. Ya kwamba Mheshimiwa Ruto, rafiki yako Joe Biden anajipanga Januari anaenda kutembea huko nyumbani. Obama pia umetupea hasara Afrika, ukaua Gaddafi pia kupumzika.
Ai!
Kamala Harris hakuna kitu ambacho amesaidia. Wahindi, enda huko kwenu upumzike. Tunataka kukua serious. Tunataka kutengeneza Amerika ishimike kama Amerika, si mahali ambao watu wanaibiwa.
Hama.
So congratulations Donaldtrump. Sisi kama Afrika vijana tunakutambua uwezo wako. Waafrika wakaa kwao, jinsi ulisema kwamba warais wa Afrika wabaki kwao.
Wewe.
Ruto, kwa sababu ulitumia 230 million imezama maji. Zile wajinga yote mlikuwa nafanya na Joe Biden imezama. Asante Mungu kutusaidia kuondoa magaidi kwa serikali.
Tunaenda maandamano huko.
Nimesikia kwamba mada kwanza ikisemekana jamii ya Mount Kenya wameitisha mambo ya
Haki ya mama. Trevor sasa Adani.
mkutano kule Kasarani. Ni haki ya jamii ya Mlima Kenya kutisha kongamano ama mkutano kama jamii kule Kasarani.
Hatutaki ujinga Nairobi.
Kuna siasa ambao wengi walidhani ya kwamba Mkikuyu atakuja kwa barabara, jinsi wale marafiki zetu wamezoea kuchoma barabara, ya kwamba Wakikuyu ni watu ambayo wako na maarifa ya kisiasa na
Waoga.
Matajiri.
wanajua utamu ya kisiasa. So kama kuna mtu alikuwa anadhania Wakikuyu watajitokeza kuchoma barabara, hizo ni ujinga. Hatuwezi fanya ujinga kama hiyo.
Trevor unatengeneza Nairobi.
So 2027 Kikuyu wako katika kwenye uongozi na watarudi 2028 watakuja kwa mamlaka.
Wewe, hatuna mic. Kama unataka kuongea uongee huko mbele.
So Wakikuyu wako na haki kuitisha mkutano kule Kasarani. Unajua siasa usiweke ya kwamba unataka kufanya jinsi mwingine anafanya. So pongezi sana Wakikuyu kwa kazi ambayo mnafanya.
Ai!
Mko na haki kuitisha mkutano kwa sababu baada ya hiyo mkutano tunajua ya kwamba the next way ambayo move ambao wanafuata ni kuidhinisha governor wa Trans Nzoia George Natembeya kama mgombeaji wa rais 2027 kwa niaba ya Wakikuyu.
Jamaa na miliki
Hapo ndio tuko. Na kama hujaona angalia mahali tunaelekea.
wawezi. Huyo sasa
2027 Muluya president, Mkikuyu naibu. Hapo tumemaliza. Tumejipanga.
sawa.
So kama kuna mtu anadhani atatapangwa, my friend, hapa Kenya kila kitu tumepanga. Kama bado unafuata wale ambao wale watu ambao wanaita maandamano, endelea kufuata. Pili, ukiangalia mambo ya Kisii, Wakisii wamejipanga.
Wacha sisi tukubali wa Kikuyu
Angalia ukienda Kisii wamejipanga.
Minnesota.
Ukienda kule Marekani leo hii pia Wakisii wamebaitika kupata mbunge kule Minnesota Marekani. Ni watu wamejipanga. Obama alienda Amerika, alipeleka Wajaluo ngapi ambao wako hata kwa hawana.
Abdul Buda.
Wengi wengi.
Hawana. Wakisii wamejipanga.
Bwana wacha kuna Masasika.
Leo hii wamepata mbunge.
Wacha kuna Siaya.
So ni watu ambao wamejipanga kabisa. So Mkisii, Muluya, Oria na Wapwani, mjipange, muame kwa chama cha walagai, chama cha maandamano, mjipange muende kwa mahali ambayo inastahili. Wacheni chama ya maandamano, wacheni kubaki maandamano.
Wewe ni wewe ni Mkisii.
Wakati imefika tuende mbele.
Wewe ni Oria.
Wakati imefika tusonge mbele kwa maslahi ya wafanyakazi ya Kenya, kwa maslahi yetu kama wapiga kura.
Kama wewe ni Oria, kama wewe ni Oria, wewe ni Oria.
So imefika wakati tuambie wale ambao wanadhani ya kwamba tutanyenyekea chini yao, my friend, wakati iliisha kitambo.
Chunga hiyo meno. Jaribu Raila leo.
Wakisii ninaomba, Waluya ninawaomba, Oria ninawaomba, Waswahili ninawaomba, Wapwani ninawaomba ya kwamba wakati imefika muame kwa chama cha ODM, wabaki peke yake kwa reli na kufanya maandamano.
Oh! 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 Oh!
Hapo ndio tuko.
Wewe!
Tunataka kuenda mbele.
Wewe!
Kama jamii tunataka kuenda mbele kwa mambo ya maendeleo.
We ODM,
Hatutaki maandamano.
Jambo langu ya pili, Mheshimiwa Spika na wanabunge, unajua kuna vitu mengi kama vijana tunafaa kuweka wazi.
ODM wanaputh Raila Amolo Odinga. Ok odwar tugo. Chama ya baba alinda
Leo hii KRA jana waliidhinisha ya kwamba kama wewe ni Mkenya na unafanya kazi nje, ile siku utarejea hapa utaanda over simu yako, SIM card, kwa sababu wanataka kulaghai ile pesa ambayo unatengeneza kudhuru hiyo SIM card.
Huyu mtu wa KRA ni mwizi, anaitwa Nuru.
Hiyo na walaghai. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, badala utafute jinsi Wakenya watakuwa na kazi, wewe una overtax wa Kenya na tax yenye hatusaidii, inasaidia Raila Odinga kuendelea pesa zetu na wewe mwenyewe kuzunguka nayo.
Heshimu Raila bwana,
Jambo lingine nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba mambo ya kuovertax wa Kenya saa hii umeleta mambo ya pads.
huwezi naona, huwezi naona, huwezi naona. Huyu anatusi Raila, atakonda hadi akufa.
Lazima tuambie Mheshimiwa Rais William Ruto, lazima uheshimu wapiga kura wa Kenya.
Baba,
Pili, lazima uheshimu mambo ya demokrasi. Lazima tuweke mambo wazi. Serikali hata kama mutaki, nataka kurudia, mtu ambaye anatufanya leo tunaumia ni wale watu wa chairman Broad-Based government ambaye imeletwa na Raila Odinga. Hiyo ndio kweli ya mambo. Watu wameleta tax.
hiyo ndiyo baba yetu aliye mbinguni, aliye chini.
So lazima tuweke wazi jinsi vitu inatuumiza.
Zoea sauti.
Mheshimiwa Speaker, protect me.
Baba ni juu na chini.
Protect me.
Ah, achana Raila.
Protect me. Protect me, Mheshimiwa Speaker.
It's okay. Anaita Raila tena.
Protect me, Mheshimiwa Speaker. Nataka kusema hivi.
Baba.
Ku overtax, wewe utanungunuka hapa unaabudu Raila Odinga.
Ngoma ng'ang'o.
Lakini wewe mwenyewe ndio unaumia kwa sababu ya ushuru.
Tunaabudu.
Kwa sababu ujinga imejaa akili yenu. Zoea ujinga kama hiyo. Wakati imefika kama vijana tuwache siasa ya hooliganism, siasa ya ujinga, siasa ya upumbavu ya kuabudu Raila Odinga yenye haina faida kwetu kama vijana.
Utabudu. Sema wewe, sema wewe. Bwana Yesu Raila wewe.
Raila Odinga ni broker, Raila Odinga is a cartel, Raila
Hatuna mic bro. Kama unataka kuongea enda huko
Raila ni broker.
Odinga ni mwizi ambaye anatuibia.
mbele ama uende manini.
Raila ni broker.
Hiyo ndio kweli ya mambo.
Raila ni cartel.
Nini moja tu.
Wakati imefika tusimame kama wananchi, tuache
Mr. Speaker, unasikia?
Mnafaa mtoke huko nyuma.
mambo ya kubrokiwa kama wananchi.
Speaker.
Sawa.
Nikimaliza sema hivi, mambo ya Migori, narudia hapo, mambo zetu kama Migori, the same same hiyo party ya ODM ndiye ameleta Mheshimiwa Junet Mohamed.
Speaker. Tokeni hapo muende huko nyuma. Wache kutusumbua. Speaker. Speaker. Hawa jamaa wanapiga kelele hapo.
Huyo ni katili
Mr.
Waende nyuma ya
Speaker.
ambaye
nini huko ama
Mr.
anatuibia shamba.
Speaker.
So tunaambia Mheshimiwa Raila Odinga, kama Junet amekuweka mfuko, tuambie
watoke huko. Ama wataka kuongea waongee.
Mr.
kwamba
Waende huko nyuma,
Speaker.
ndiye awache kutuibia mashamba kule
hatutaki watu nyuma yetu.
Mr. Speaker.
Migori. Lazima mambo ya kukuiba shamba ikomeshwe.
Mr. Speaker.
Na tutaki mambo ya Junet.
Venye ule Mr. Speaker, huyu ameongea dakika 24.
Junet mambo yake awache kutuibia mashamba kwa sababu mambo zao hatutaki.
Sasa ameongea dakika 24. Ndio naongea.
Awachane mambo ya kuibia mashamba.
Mr. Speaker, huyu ameongea dakika 120. Number 4, number 4.
Mo, ine after ngano.
We, nani?
Sio amekuja amenifuata.
Hao wenye wako hapo nyuma washinda kupiga kelele, aende nyuma ya nini ya magunia huko.
Number 4.
We number 5.
Ache ujinga.
We number 5. In number B. Number
Ako wapi mjukuu? Mjukuu!